Mtoto umfundishe tauhid. Fataqulu saghirun la ya'rifu la yahfadhu, alafu ukasema kwamba huu ni mdogo, hajui, hawezi kuhifadhi. La, bal yahfadhu wa ya'rif, mtoto anahifadhi na anajua. Kanu yahfadhuna alqur'ana wa hum abna'u 7 sinin, as-salaf walikuwa wakihifadhi Qur'ani na hali wao ni watoto wa miaka 7. Inda al-insani qudra, mtu ana uwezo wa kufahamu na kuhifadhi. Wa hadha sinnu min a'dhami al-marahili fi al-hifdhi wa aqwaha, na umri huu mdogo ndiyo marhala makubwa ya kuhifadhi na ndiyo marhala yenye nguvu. Katika daraja za nguvu ya kuhifadhi ni mtoto akiwa bado mdogo, kabla hajafika hata miaka 10, ni umri ambao ana nguvu na ana uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Fa Abu Huraira wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma jaa al-atharu anhuma jami'an man ta'allama al-ilma wa huwa shabun kana kanaqshin au kana kawashmin fi hajar. Abu Huraira na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, masahaba watukufu, imekuja athar kutokana na wao wote kwamba walisema man ta'allama al-ilma, mwenye kusoma ilmu, wa huwa shab, na hali yeye bado ni kijana, kana kanaqshin au kana kawashmin fi hajar, anakuwa ni kama kuandika katika jiwe. Wa man ta'allama al-ilma fil kibar, na mwenye kusoma ilmu ukubwa, kana kalkitabati ala alma, inakuwa ni kama kuandika juu ya maji. Kwa mtu kusoma ilmu katika udogo, hii ni kama kuandika katika jiwe. Kuandika katika jiwe, jiwe linaandikika, unaandika kwa urahisi tu. Ama mwenye kusoma ilmu kwa ukubwani, hii inakuwa ni kama kuandika katika maji. Huwezi ukaandika katika maji maandishi hayo yakatokeza. Limadha? Liannahu kabirun. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mkubwa. Ma ada yastawibu dhahaba waqtul hifdhi, hawezi kufahamu tena, wakati wa hifdhi umeondoka tayari, ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kusoma katika udogo ni katika marhala yenye nguvu, ambapo yule mtoto ana nguvu za kuhifadhi, ana nguvu pia za kufahamu.